Naam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na tunawakaribisheni kwa mara nyingine tena, na kwa mara hii tutakwenda kugusia kidogo hali ya kiusalama na hata ya kidiplomasia pia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelaani vikali shambulio lililotajwa kuwa la kigaidi ambalo hivi karibuni lililenga maeneo ya uchimbaji madini yaliyoko katika kijiji cha Muchacha katika jimbo la Ituri, kaskazini mashariki mwa nchi. Mamlaka za Kongo zimesema tukio hilo ni kitendo kikubwa cha vurugu kilicholenga miundombinu ya kiuchumi pamoja na kuhatarisha usalama wa wananchi wanaofanya kazi katika eneo hilo la migodi. Katika taarifa rasmi, serikali ya Kongo imesisitiza tena dhamira yake ya kupambana na makundi ya waasi ya kigaidi yanayoendesha kufanya shughuli zao katika mashariki mwa nchi. Serikali pia imepongeza kujitolea na ujasiri wa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambavyo vinaendelea na operesheni za kijeshi katika maeneo mbalimbali nyeti kwa lengo la kuyadhoofisha makundi yenye silaha na kurejesha kwa kudumu mamlaka ya dola ama autorite de l'etat. Kwa mujibu wa mamlaka za serikali, operesheni za kijeshi zilizofanywa hivi karibuni zimeleta maendeleo muhimu katika jimbo la Ituri. Katika wilaya ya Mambasa, FARDC zinaripotiwa kufanya mashambulizi yaliyolengwa dhidi ya maeneo yaliyokuwa yakitumiwa na waasi wa Allied Democratic Forces ADF. Kambi kadhaa za kundi hilo zimesemekana kuharibiwa huku jeshi likidai pia kukamata kiasi kikubwa cha vilipuzi pamoja na vifaa vinavyotumika kutengeneza mabomu ya kienyeji. Aidha, katika wilaya ya Djugu, vikosi vya Kongo vinaeleza kuwa vilifanya operesheni nyingine dhidi ya wanachama wa wanamgambo wa Convention pour la Revolution Populaire CRP, kundi lenye silaha linalohusishwa na Bwana Thomas Lubanga. Katika operesheni hizo, wapiganaji kadhaa wanadaiwa kudhibitiwa na silaha nyingi kukamatwa. Serikali ya Kongo inasema kuwa operesheni hizi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuvunja mitandao ya makundi yenye silaha inayofanya shughuli zake katika mashariki mwa nchi na kuhakikisha usalama unarejea katika maeneo yanayokabiliwa na hali ya ukosefu wa utulivu. Mamlaka zinasisitiza kwamba vikosi vya ulinzi vitaendelea na juhudi zao uwanjani ili kulinda raia, kuhakikisha usalama wa shughuli za kiuchumi hasa za migodi na kurejesha kikamilifu mamlaka ya serikali katika maeneo yaliyoathiriwa na vurugu. Na katika ngazi ya kidiplomasia tutakwenda kugusia swala la serikali ya Marekani kutangaza kutoa msamaha wa kiusalama unaoruhusu kuendelea kwa baadhi ya programu za mafunzo na msaada wa kijeshi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uamuzi huu unachukuliwa kama hatua muhimu katika uhusiano wa pande mbili, hususan katika nyanja ya usalama wa kikanda katika Afrika ya Kati. Kawaida, sheria za Marekani zinakataza kutoa msaada wa kijeshi au mafunzo kwa serikali ambazo nguvu zao za kijeshi zinawachukua au kutumia watoto katika safu za kiaskari. RDC ilikuwa chini ya vikwazo hivi kutokana na mgogoro wa muda mrefu na shughuli za makundi yenye silaha mashariki mwa nchi. Hata hivyo, kwa mujibu wa tathmini mpya za Marekani zinasema ya kwamba serikali ya Rais Felix Tshisekedi imechukua hatua madhubuti na endelevu za kuondoa uajiri na matumizi ya watoto katika safu za kiaskari huku ikiboresha uwajibikaji ndani ya taasisi zake za usalama. Juhudi hizi zimezaa matokeo yanayopimika zikionyesha azma ya serikali na wananchi wa Kongo kurejesha amani na utulivu. Msamaha huu uliokubaliwa na utawala wa Donald Trump unatambua maendeleo haya na kuruhusu kuendelea kwa ushirikiano wa usalama kati ya Marekani na DRC wakati ambapo utulivu wa Afrika ya Kati unazidi kuwa kipaumbele cha kimkakati kwa Washington. Marekani imeendelea kuthibitisha msaada wake kwa wananchi wa Kongo katika jitihada zao za kupata uhuru, usalama na amani ya kudumu. Ushirikiano huu unaonyesha dhamira ya pamoja ya nchi mbili Kuhakikisha utulivu wa kikanda na ustawi wa wananchi wa Kongo, sambamba na kuimarisha uwezo wa vikosi vya usalama vya Kongo kulinda wananchi na kudumisha utaratibu katika muktadha wa changamoto za usalama zinazodumu. Na kwa upande mwingine, mission ya mafunzo iliyofanywa na Ubelgiji ama Belgique kwa URR katika kambi ya Lwama imekamilika rasmi, ikionyesha hatua mpya katika ushirikiano wa kijeshi kati ya Ubelgiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa wiki chache zilizopita, vikosi vya Kongo vimepata mafunzo ya kina yanayohusisha nyanja muhimu kwa ajili ya operesheni shambani, ikiwemo mapigano katika mazingira magumu, kuondoa mabomu ya kienyeji na huduma za matibabu wakati wa mapigano. Ujuzi huu maalumu ni muhimu kwa vitengo vya elite vinavyofanya kazi katika maeneo hatari na vilivyo chini ya vitisho vya kisimetriki na kuchangia moja kwa moja katika usalama wa taifa. Lengo kuu la ushirikiano huu ni kukuza uhalisia na taaluma ya 31e Brigade ya majibu ya haraka na kuongeza uhuru wao wa kimkakati pamoja na uimara wao kukabiliana na changamoto za usalama. Kwa kuimarisha uwezo wa wanajeshi ya majeshi haya maalumu, misioni hii inalenga kufanya jeshi la Kongo kuwa na uwezo zaidi wa kusimamia migogoro kwa ufanisi na kulinda wananchi katika mazingira magumu ya operesheni. Programu hii pia inaonyesha ushirikiano wa kudumu wa washirika wa kimataifa katika kuendeleza na kuboresha taasisi za kijeshi za Kongo. Kwa wachunguzi, hii ni hatua nyingine kuelekea jeshi la taifa lenye uwezo wa kushughulikia changamoto za usalama kwa uratibu na taaluma zaidi. Na kwa upande wa kidiplomasia barani Afrika kwa sasa, chini ya nchi ya DRC, Angola na Afrika Kusini wamefikia makubaliano ya ushirikiano wa usalama wa kikanda na katika hatua muhimu kuelekea ujumuishaji wa kikanda ulioamrishwa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Angola na Afrika Kusini zimesahini mjini Pretoria makubaliano ya ushirikiano wa usalama uliokamilika. Mazungumzo hayo yalihusisha wawakilishi ambao ni Noela Ayeganagato na Kwipone, Ronald Lamola na Tete Antonio waliothibitisha rasmi mkataba wa kimkakati uliozingatia misingi minne mikuu ambayo ni diplomasia ya kikanda, usalama wa mipaka, biashara na maendeleo yenye kudumu. Mfumo huu rasmi wa kikatiba unafuatilia miezi kadhaa ya maandalizi yaliyofanywa na timu za wataalam kutoka nchi tatu hizi. Kulingana na taarifa rasmi, lengo la juhudi hii ni kuhakikisha jibu la pamoja na lenye uratibu kwa changamoto za usalama na uchumi katika eneo la kusini mwa Afrika ama Afrika Austral, huku ikiweka msingi wa ujumuishaji wa kikanda kwa kiwango cha kina na chenye kudumu. Wachambuzi wa mambo ya kisiasa na kiuchumi wanadhani kuwa mfumo huu wa ushirikiano unaweza kuimarisha uimara wa kanda dhidi ya vitisho vya mipaka na kurahisisha ushirikiano kati ya nguvu za kisiasa, kijeshi na kiuchumi za mataifa hayo matatu, huku ukiimarisha stabilite na ustawi wa kikanda katika eneo la kusini mwa Afrika ama Afrique Australe. Na kwa hapa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kukomesha ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanahusisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hali zote na ngazi zote, iwe kiusalama, kisiasa na hata kidiplomasia pia. Kwa hiyo tunasema asante kwa ambao walianza nasi na hata kumaliza nasi vipindi hivi vyote, na tunawasihini kubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye cheno yetu ili kuzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, tunawashukuruni.